Nataka tuweze kujadiliana au kuongea na kitu kinachoitwa ukombozi wa fedha.
Amen.
Na hii itakuwa ni part 2.
Yes sir.
Hii mara ya kwanza tulikuwa na financial dominion, umiliki wa pesa, na yote hii iko kwenye part moja, iko kwenye container moja.
Amen.
Itaenda hivyo, itaenda hivyo, itaenda hivyo mpaka mara 12. Sema amen.
Amen.
Na kila mwezi nisipoileta mara mbili nitaileta mara moja.
Amen.
Mpaka kama kuna roho za kwenu zilibinuka zikasema hakuna anayeweza kumiliki pesa.
Oh yes.
Safari hii na mimi nitabinuka, nitasema utamiliki pesa.
Amen.
Kwa hiyo tutazama kupitia Eagles Television, tafadhali sana naomba uweze kutufuatilia vizuri na Baba akutende kwa mema katika jina la Yesu.
Yes sir.
Inua mkono wako juu, sema ukombozi wa fedha.
Ukombozi wa fedha.
Inaitwa deliverance for money or money deliverance. Sema amen.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae na unifuatilie vizuri. Mimi naitwa Nyota ya Pesa.
Oh yes.
Hivi suitikia mimi nakubalizikie.
Amen.
Ukombozi wa fedha. Namba moja katika deliverance ya pesa, napenda ujue kwanza kanuni nne. Namba moja, unaona nini? What do you see? Mungu alimuuliza Yeremia na akamuambia unaona nini? Yeremia akasema kwamba naona ufito wa mlozi. Na sehemu nyingine akamuuliza unaona nini? Yeremia akajibu akasema ninaona maji, sufuria lenye maji ndani yake na maji yanachemka. Mungu akamjibu akamwambia umeona vyema, maana mimi ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa hiyo kile ambacho unakiona ndicho kile ambacho Mungu anakiachilia kuja kwako. Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Ukiona magonjwa hautakaa uwe na afya. Ni magonjwa tu yataruhusiwa katika ulimwengu wa kiroho kuja.
Oh yes.
Na kwa hiyo ukiona pesa, hata kama una pesa, Mungu ataachilia pesa zitakuja kwako.
Aha. Oh yes.
Nimekuja kuwa na ukombozi wa pesa kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Namba mbili, unaamini nini? Maana pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza nani?
Mungu.
Mungu. Waebrania. Maana kila mtu amwendea Mungu lazima amini kwamba Mungu yupo na Mungu anatoa thawabu kwa wale wampendao na wale wamtafutaye. Sasa thawabu ni nini? Anapozungumzia thawabu anazungumzia wokovu kwa wale wanaompenda. Sema amena. Hivi usionyeshe hizo sura za afande. Sema amina kusikia. Anapozungumzia thawabu anazungumzia afya.
Oh yes.
Anapozungumzia thawabu anazungumzia gari.
Yes sir.
Anazungumzia ndoa.
Yes sir.
Lakini vitu vyote hivi ukiacha wokovu vimejumlishwa kwenye neno pesa.
Aha. Amen.
Hawa watu hawataki sasa.
Amen.
Wangapi wanamwamini Mungu kwamba Mungu atawapa pesa?
Amen.
Uliyeinua mikono juu, pokea kwa haraka katika jina la Yesu.
Napokea.
Piga kelele, sema money deliverance.
Money deliverance.
Namba tatu, unakiri nini? Mithali 18, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kila anachokitamka.
Yes sir.
Haleluya.
Amen.
Usitarajie kwamba leo una watoto alafu kila siku hauoni mema ndani ya watoto wako. Kila siku unamwona mtoto ni mbwa, paka mkubwa wewe, nyani, angalia kichwa chako kama ng'ombe. Usitarajie kwamba ndani ya mtoto wako kuna kitu chema kitakuja kutokea.
Amen.
Mtoto atatokea kufuatana na kile ambacho unakiri. Hata kunielewa. Haleluya. Hata ninyi mko hapo mliolewa na ninyi mnaotazama kwenye TV. Kama mume wako kila siku anakuita paka, usitarajie kuwa wife material. Hata kama ulikuwa na material ndani yako. Kila ambacho kinakiri na kutamkwa kwako na kila ambacho unakiona na kukiamini ndicho kinachokubadilisha ukawe kila ambacho matokeo ya kila ambacho kinafanyika.
Yes sir.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tumbo lako, akaunti yako ni tumbo lako, afya yako ni tumbo lako, biashara yako ni tumbo lako, linajazwa matunda ya kile unachokikiri.
Oh yes.
Na ndio maana kuna wanawake wanatazama kule, hata na wanaume, na kuna wanawake wako hapa wengine hawaamini ya kwamba wao, yani kwanza hawaamini, hawaoni kuolewa, hawaamini kwamba wataolewa, hawakiri kuolewa. Kwa hiyo usidhani yani amejiachia kwamba mimi.
Tena unasikia binti bado mdogo anasema hivi, mimi kuna mwanaume anaweza akanioa kweli? Mimi ni kweli hakuna anayeweza akakuoa. Maana umejikinai hata mwenyewe. Mwanaume gani atakayekuja kwenye mafu? Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kanyaga chini, sema nakataa ujinga huo katika jina la Yesu.
Nakataa ujinga huo katika jina la Yesu.
Namba 4, unatoa nini? Kila matokeo ya kitu kinachoonekana lazima kije kama matokeo ya kitu kilichotolewa.
Oh yes.
Leo ukiona mti unakupa kivuli, ujue ya kwamba kuna mbegu ilitolewa. Bila mbegu mti haujafanya nini? Haujatokea. Mama huyo ni mtoto wako, sio? Anaitwa nani?
Jonathan.
Jonathan. Ulipokuwa na ujauzito ulikuwa na tabu sana, si ndio?
Ndio.
Kuna wakati ukuwa naye na ulitamani kuwa naye, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu ulipokuwa naye, ulipopata ujauzito, ukaingia kwenye misukosuko ya miezi 9. Ni miezi 9 tu, wala sio mwaka. Bado miezi 3 tu kumaliza mwaka. Lakini msukosuko wake ni wa ukanda wa Gaza. Sema mimi nakubali sikie. Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Oh yes.
Na pengine kwa msukosuko uliopata, kasema mimi nikizaa sitazaa tena. Mungu akinisaidia nikazaa salama, sitazaa tena. Haleluya. Kwa ule msukosuko wa miezi 9. Alafu kwa bahati mbaya unamzaa mtoto alafu baba naye anasema huyu sio mtoto wangu. Lakini chukua na kitamka nini? Baada ya msukosuko wa miezi 9, angalia mwanamke anavyoingia leba. Angalia mateso anayokuwa nayo, ukiri, matatizo, maumivu. Baada ya mtoto kupatikana, nenda kamuulize yule mwanamke kama anakumbuka mateso aliyoyapitia. Mateso yote yamefutwa kwa sababu amekumbatia kila alichokuwa anakitaka. Wengi leo hawataki msukosuko wala hawataki kupitia mateso ili waweze kufikia kwenye hatima zao, hasa kwenye eneo la pesa. Hawataki gharama. Kila mkulima anaelima anaweka kwenye ghala, lazima apitie kupigwa na umande, lazima apitie kupigwa na baridi, lazima apitie kuchomwa mwiba, lazima apitie kutoa jasho. Hata kama kuna baridi, anapolima jasho linatoka.
Yes.
Wengi leo hawataki kutoa. Huwezi ukawa na pesa bila kujua kanuni ya kutoa. Leo nitakufundisha kwa dakika chache. Hauwezi kuwa na pesa, hauwezi kuwa na biashara bila kujua kanuni. Pesa zote zimekamatwa katika ulimwengu wa kiroho. Tena kwa bahati mbaya, sio ulimwengu wa kiroho upande wa Mungu. Mungu ndio mwenye pesa, lakini alizirelease, aliziachia katika ufalme wa giza. Na ndio maana watu walioko nje, wale wasiokoka, wasioingia makanisani, wana pesa zaidi wanaoingia kanisani. Watu wa makanisani wenye pesa pengine wafikia hata theluji. Mtu anaweza akasema, nabii, hubiri mambo ya kiroho ya kwenda mbinguni. Hakuna kwenda mbinguni bila pesa baba.
Amen.
Hawataki kunielewa. Sema amina.
Amen.
Eti unajua pesa ni vitu vya muda vinapita. Nani kakuambia? Ukiona mtu kama huyo ana mentality ndogo sana, maana wokovu hautenganishwi na pesa.
Yes sir.
Na kama mna mentality hiyo, kama mna akili na ufahamu huo, mtafanikiwa katika njia zenu za pesa. Aliyesema mimi napokea pesa kwa haraka katika jina la Yesu.
Napokea.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo unaamini nini? Unaona nini? Unaamini nini? Unakiri nini? Na unatoa nini? Mungu anao mfumo wa kuinua watu wake, ana mfumo wake maalum wa kuinua watu wake ambao haufanani kabisa na mfumo wa dunia hii. Tena Mungu anazo njia zake, na hizo njia zake ziko wazi sana kwenye neno lake ambalo ni Biblia. Sema amen. Hivi naongea na watu hapa. Mungu anazo kanuni zake, hizo njia ni kanuni, ziko wazi sana katika neno lake. Sasa cha ajabu ni kwamba watu wengi wamekataa kuzifuata zile kanuni, na ndio maana kanuni mojawapo au mfumo mojawapo wa Mungu ni utii. Anasema kwamba nanyi mkitii mtakula mema ya nchi. Sio nchi kama Tanzania, mema ya ardhi. Kokote unapokuwepo baraka zinakufuata kwa kuwa umetii. Hicho ni kitabu cha Isaya. Nanyi mkitii mtakula mema ya nini? Ya nchi. Hiyo ni kanuni ya Mungu, utii.
Kama siku ya leo utafungua moyo wako na kutii kila ambacho Mungu amenituma kama mtumishi wake, utamaliza mwaka ukiwa na pesa katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Ukikubali kutii, tutakula mema ya nchi. Utii unaweza kukupa kila kitu ambacho maombi hayawezi kukupa.
Amen.
Narudia, utii unaweza kukupa kila kitu ambacho maombi hayawezi kukupa.
Yes, sir.
Sema bila kubali sikie.
Amen.
Mwanamke anayemtii mume wake ana uwezekano mkubwa sana wa kuonyeshwa password za benki na kupewa benki na kupewa kadi zote na kuelekezwa biashara zote zinazoendelea, na akavifanya na akafaidika, kuliko mwanamke anayefanya maombi bila kumtii mume wake.
Yes, sir. Oh, yes. Yes. Ah.
Unaweza kupata vitu vizuri ndani ya utiifu.
Yes.
Sasa leo Mungu amenipa ufunuo wa pesa. Kama utatii na kufungua akili yako, na nataka uondoe yale mawazo ya kilokole ya kwenda mbinguni, Yesu arudi leo wala kesho.
Oh yes. Amen. Yes.
Unaposikia mahubiri haya na Roho wa Mungu nayemtumikia akupe neema ya kwenda kukaa katika neno na kusoma, uweze kutii, uweze kujua kanuni ya kumiliki utajiri na pesa haupo kwenye maombi.
Yes.
Otherwise watu wa kwenye Biblia, ninyi hapo wa makanisani mngekuwa mmefanikiwa sana, maana Biblia mnashinda nayo, mnatembea nazo kwenye pochi, lakini hamna pesa kwa sababu hamtaki njia za Mungu.
Oh yes. Yes, sir. Oh. Yes, sir.
Naongea na watu ndani ya nyumba leo, utanielewa tu, sema amina.
Amen. Amen.
Piga kelele, sema Baba nipe pesa.
Baba nipe pesa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Rudi kwenye kitu ukae.
Yes, sir.
Sasa haya ni maoni mazuri sana yenye burudiko kuhusu pesa. Kwa kweli pesa zinahitajika sana ili kuweza kununua chakula, ili kuweza kununua mavazi, ili kuweza kukodi na kupanga nyumba, ili kuweza kununua nyumba, ili kuweza kununua gari, ili kuweza kusomesha, ili kuweza kuajiri au kuajiriwa, ili kuweza kupata kufanya biashara, ili kuweza kuoa au kuolewa, ili kuweza kununua vitu vyote na matibabu yote kwa jumla.
Yes, sir. Oh, yes. Yes, sir. Aha. Oh, yes.
Sema mimi nakuomba nisikie.
Amen.
Bila pesa hivyo vitu haviwezi vikafanyika.
Yes, sir.
Sema mimi nakuomba nisikie.
Amen.
Na ndio maana watu walioko nje wamejua kanuni ya namna kuipata pesa.
Oh, yes.
Maana wanajua wanatakiwa kununua, wanatakiwa kuuza, wanatakiwa kuoa, wanatakiwa kufanya biashara, wanatakiwa kuolewa.
Aha. Oh, yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Na wewe utapokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Naweza nikatabiri kidogo kama ninavyoona.
Yes, sir.
Rudi kwenye kitu kae. Pesa ina umuhimu mkubwa sana katika jamii, katika maisha, katika kanisa na katika familia.
Aha. Aha. Yes, sir.
Ikiwa pesa itaacha kutumika, huenda mambo yafuatayo yanaweza katokea kwa haraka sana.
Oh, yes.
Ikiwa pesa itakosekana kwa mtu na pesa ikaacha kutumika katika maeneo yote,
Aha. Yes. Yes.
iwe ni hadi kanisani. Hapa nilipo, hapa siko baa, hapa nipo katika kanisa. Tena mwenye kanisa ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Oh, yes.
Hivi hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Yeye asiyeweza kufananishwa wala kulinganishwa.
Yes, sir.
Akiwaza, kabla hajawaza tukio limetokea.
Oh, yes.
Lakini ili ibada ifanyike anataka pesa ziwepo.
Oh, yes.
Watu takuwa na pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Sema mimi nakusikie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rudi kwenye kitu kali. Kama pesa itakosekana na itaacha kutumika, huenda ndani ya mwezi moja au kabla haijafika mwezi moja, watu watakuwa wamechanganyikiwa na vita vitatokea kati ya mume na mke, kati ya rafiki na rafiki, kati ya ndugu na ndugu. Kama pesa ikikosekana, ndani ya muda mfupi vitu vitakuwa vimetawanyika badala ya vitu kukusanyika.
Oh, yes. Yes, sir.
Nimekuja na ukombozi wa pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Waliopokea, waliosema mimi wapokee ukombozi wa pesa.
Amen.
Hivi naongea na watu hapa wananielewa vizuri?
Yes, sir.
Mauti itatokea na utengano mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku kwa sababu tu ya kushindwa kupata pesa. Kwa sababu pesa ni njia mojawapo ya kufikia malengo, na pesa huwezi ukapewa na mtu. Pesa unapewa na ulimwengu wa kiroho. Hawataki kunielewa.
Ah.
Na mimi nimeleta ulimwengu wa kiroho ikupe pesa.
Amen.
Narudia tena, kaa kidogo. Pesa unapewa na ulimwengu wa kiroho.
Yes, sir.
Nimeleta ulimwengu wa kiroho kupe pesa.
Yes, sir.
Kuna watu walipokea pesa kutoka kwa watu, lakini pesa zao ziliisha.
Yes. Yes.
Lakini yule anayepewa na viungo vya kiroho, pesa zake haziwezi kaisha.
Yes. Amen.
Natangaza mtaji wako hautadondoka.
Napokea.
Natangaza utajenga nyumba.
Amen.
Amen.
Naitwa the Sniper wa Fasharani.
Yes.
Nimekuja kutabiri kama ninavyosikia.
Amen.
Yeyote aliyeruka juu apokee pesa.
Napokea.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire, yeah.
Am I talking to somebody?
Yes, sir.
Rudi kwenye kitu kai.
Aha.
Pesa inatolewa na ulimwengu wa kiroho, wala pesa haitolewi na ulimwengu wa asili.
Yes, sir.
Msomaji wangu, tuingie kwenye kusoma kwa haraka sana. Mwanzo 24:35.
Na Bwana amembarikia sana bwana wangu.
Na Bwana amembarikia sana bwana wangu. Nani amembarikia? Bwana. Kama Bwana asipokubarikia hauwezi ukabarikiwa na ukawa na pesa. Angalia, Bwana amembarikia bwana wangu akawa na nini?
Amekuwa mtu mkuu.
Amekuwa mtu mkuu.
Amempa kondoo.
Amempa kondoo Na ng'ombe na fedha.
na ng'ombe na fedha. Na dhahabu.
Na dhahabu.
Na watumwa.
Na watumwa.
Na wajakazi.
Na wajakazi na ngamia na punda. Sema amina.
Amen.
Mungu amembariki Ibrahimu, naye amekuwa mkuu. Na kwa sababu amekuwa mkuu, watu hawa wananiroga, najua.
Yes.
Baba amempa heshima. Unapokuwa na pesa, ukuu unawepo juu yako.
Amen.
Nimekuja kuondoa roho ya kukosa pesa juu yako.
Amen.
Pokea ukombozi wa pesa katika jina la Yesu.
Napokea.
Baba akakubariki na pesa.
Amen.
Kabla tujamaliza mwaka huu, utabarikiwa na pesa.
Yes. Amen.
Utajenga nyumba.
Amen.
Utaendesha gari.
Amen.
Utaolewa.
Amen.
Walioruka juu pokea pesa katika jina.
Napokea, napokea.
Ruka juu, pokea pesa.
Napokea.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae. Am I talking to somebody?
You are talking to us.
Pesa zinagawiwa kwenye ulimwengu wa kiroho.
Aha.
Hii ni kanuni ya Mungu.
Yes, sir.
Kukupa pesa ili uwe na ukuu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini madhabahu za kwenu hazinakuzuia kupata pesa.
Yes, sir.
Alafu kuna mtu akitii masharti kwenye familia, akaenda katika ulimwengu wa kiroho.
Oh, yeah. Yes, sir.
Maana pesa inakuja kwa kanuni. Pesa haitazami sura.
Yes, sir.
Ndio maana wote wenye sura nzuri hawana hela. Na hakuna mwenye pesa anayekataliwa.
Yes, sir.
Haleluya.
Amen.
Hata mapepo makanisani, waambie ukweli, yanakamata watu wasiokuwa na pesa. Hawataki kunielewa.
Oh, yes.
Mtu mwenye pesa akiwa na pepo ni pepo aliyojinunulia mwenyewe.
Kabisa.
Alienda kwa mganga akakosea masharti akamvaa. Manake pesa yanakufukuza mapepo.
Yeah.
Wewe wengine hapa mnalala usingizi wa mangamngam, sio kwamba mmerogwa, hamna hela. Msiniangalie nayo macho, unajua eh? Hivi naongea na watu hapo wananielewa?
Amen.
Ukiwa na pesa unakuwa na utofauti na lugha tofauti na watu wengine.
Amen.
Hivi wao watu wananielewa au niendelee kidogo?
Oh, yes.
Naongea na watu hapa, rudi kwenye kitu kae.
Yes, sir.
Ukiwa na pesa unakula chakula tofauti na watu wengine. Ukadiri au kiwango cha kulala kwako na utamu wa usingizi unaopata unategemea kiwango cha pesa ulionayo.
You are teaching, you are preaching.
Sasa walokole wengi wanafukuzwa na mbwa usiku, wanafukuzwa na nyoka kwa sababu hawana hela.
Oh, yeah.
Hiyo roho nimekuja kukukomboa kutoka huko katika jina la Yesu.
Amen.
Kamata mguu, sema fire.
Fire.
Tikisa kiuno, sema fire.
Fire, yeah.
Piga kama mayele, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking to
Utamiliki pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Walionitazama kupitia TV, pokea pesa.
Napokea.
Pokea pesa, pokea pesa.
Napokea.
Ruka juu, sema ukombozi wa pesa.
Ukombozi wa pesa.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire, yeah.
Rudi kwenye kitu kae kidogo. Am I talking to somebody?
Yes, sir. Yes, sir.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes, sir.
Nimekuja kuwakomboa watu.
Aha.
Bwana wangu Mungu amembariki. Ni ombi langu kwako Mungu akubariki.
Amen.
Ile roho inawazuia wengine kubarikiwa katika familia ikuachie mbio katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wananiroga hawa.
Fire.
Am I talking to somebody? Sema mimi nakumesikia.
Amen.
Sema mimi nakumesikia.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking to us.
Na nitarudisha pesa kokote walikoziweka.
Amen.
Wiki hii nitasafiri mpaka kwenye kibuyu cha bibi yako.
Amen.
Nitakibomoa, pesa zako ziachiliwe.
Amen.
Watu walioshangilia nitaenda mpaka kwa mganga wa kienyeji.
Amen.
Walikoshika nyota yako akasema hautajenga, hautaendesha gari, hautamiliki.
Yes. Yes.
Nitamuua, pesa zitakurudia.
Amen.
Hey!
Hey.
Rusha mguu, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae napokaribia kumaliza.
Aha.
Pesa unapewa kiroho.
Oh yes.
Torati 8:18. Haraka haraka. Kuna mtu ananizuia.
Torati 8:18.
Kuna mtu anazuia usijenge nyumba yako.
Amen.
Mtajenga nyumba, mtaendesha magari, mtamiliki pesa.
Wote walioshangilia watamiliki biashara kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Naitwa the Sniper One Fresh Radio Mara Jiji.
Yes, sir.
Baba amenipaka mafuta kijanja na tabiri kijanja.
Kijanja.
Yeah. Rudi kwenye kitu kae kidogo, sema mimi nakusikia.
Amen.
Soma kwa haraka.
Basi utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Basi utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
Anakupa nani? Nguvu. Na Bwana wangu Mungu amempa ukuu. Maana Mungu amembariki akamuinua akawa na ukuu akawa juu. Amembariki, amempa ng'ombe, mbuzi, kondoo. Alafu akapewa pesa na dhahabu. Alafu akapewa watumwa, akapewa na ngamia. Sema mimi nakubasikia. Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Wewe unapata mpasuko, nani nitamwachia watoto wakitoka shule? Nani anawapokea? Hauna hela. Wenye hela hawawazi mtu akumpokea mtoto. Sema amina.
Amen.
Wanamwajiri mtu maalum kwa ajili ya kuwapokea watoto. Kanyaga chini, sema nitamiliki pesa. Kamata kiuno, sema fire.
Nitamiliki pesa. Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Oh yes.
Am I talking to somebody?
Yes sir.
Am I talking to somebody?
Amen.
Utamkumbuka Bwana Mungu wako
maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
Maana ndio akupae nguvu za kupata utajiri.
Ili alifanye imara agano lake.
Mungu afanye agano na maskini, Mungu anafanya agano na tajiri.
Oh.
Hawataki kunielewa.
Oh.
Ukisema hapo mnasema hao watu wana roho mbaya sana, wana tabia kuwabagua maskini. Umejibagua mwenyewe. Sema mimi nakubasikia.
Oh yes.
Mimi nakutekelezea tu vile ulivyoamua wewe.
Amen.
Unaona nini, unaamini nini, unakiri nini, unatenda, unatoa nini basi.
Yes.
Haleluya. Na ninyi kuwahubiria maskini mkitajwa mnafura, nitawatandika humu ndani, unajua mpaka hiyo roho itoke. Msinizingue mimi. Sema mimi nakubasikia.
Oh yes.
Kanyaga chini, sema nakataa roho ya umaskini.
Nakataa roho ya umaskini.
Ita pesa mara tatu, sema pesa njoo.
Pesa njoo.
Moja.
Pesa njoo.
Mbili.
Pesa njoo.
Tatu.
Pesa njoo.
Aliyeruka juu apokea haraka katika jina la Yesu.
Napokea.
Rudi kwenye kitu kae. Am I talking to somebody?
Yes.
Yeye ndiye akupae nguvu za kupata nini?
Utajiri.
Pesa zinatolewa, utajiri unatolewa kiroho. Haleluya.
Amen.
Narudia, watu walioko kanisani tuna theluji. Theluji ya watu wenye pesa kanisani. Asilimia 95.5 point ngapi hawana hela kanisani kwa sababu wameacha njia za Mungu, zile kanuni. Watu walioko nje asilimia 75 wana hela. Wana hela. Wanajua kanuni. Wao hawafanyi ibada kama sisi. Pesa, hakuna nguvu ya kiroho yenye uwezo wa kumsaidia mtu bila madhabahu, iwe ni ya shetani au ni ya Mungu. Ili mganga uende kwake mganga akuague, lazima awepo kwenye madhabahu yake.
Amen.
Ili uje kwa Mungu akuponye, lazima uje kwenye madhabahu, ndio maana umekuja.
Oh yes.
Hivi wewe usomi hata kwa alama za nyakati. Baba alikuwa maskini, mama alikuwa maskini, familia nzima. Aliyejitahidi akajitahidi kuinuka kidogo, madhabahu zilimzuia. Zikamwambia, wewe unaenda wapi? Hoda tuliopewa kwa kizazi cha kwanza, tuliambiwa kwenye familia hii mtu asije kamiliki pesa. Unataka kumiliki pesa, huo mshahara mkubwa unaotoa wapi? Siku mbili tatu, aidha amekufa, amepata ajali, amepata kesi au amefukuzwa kazi. Angalia hata kwenye familia zenu, waliokuwa na pesa ndio walitangulia kufa. Uongo? Alafu mnabaki, maana viumbe vile vya kiroho, mapepo, majini, yanafurahia mateso. Mnabaki watu mnaoimba wimbo moja, sisi ni maskini. Ndio maskini, mnaitikia mimi ni maskini. Ndio maskini. Sema amina. Hamna wimbo wa utajiri kwenu. Kwa nini? Kwetu tuliwekewa roadblock ile nani nyekundu kabisa. Kuna kaka yangu wa kwanza, tumbo la mama yangu, alikuwa na akili. Tumewekewa mpaka hakuna aliyewahi. Mimi hivi kwenye familia yangu mimi ndio wa kwanza kumiliki gari. Sema amina. Tena similiki gari, namiliki magari, na sio muda mrefu V8 nyeusi inaingia hapa. Sema amina. V8. Alafu nitakaa baada ya muda fulani hivi, mwamba mtamuona yuko kwenye ndege. Sema amina kubasikia.
Ah!
Wote walioshangilia pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Upokea pesa katika jina la Yesu.
Napokea.
Kaka yangu Mungu akamsaidia kidogo, at least alivuka mpaka, akamiliki miliki vitu akawa na tuhela kidogo, hazikuwa nyingi, lakini at least kulinganisha na tulikotoka. Na alikuwa na moyo.
Wakati ule sasa ndio anataka kujiimarisha, mtu ndiye anajiimarisha aanze maendeleo. Madhabahu zikamwambia unaenda wapi?
Wapi?
Unaenda wapi?
Wapi?
Where are you going? Unaenda wapi? Imeamuriwa kwamba kwenye damu hii, kwenye familia hii, kwenye ukoo huu hakuna mtu atakayemiliki pesa.
Oh yes.
Mpaka mimi leo napokuhubiria sio maskini, ni tajiri. Mwanangu nimepambana, bado napambana. Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Haleluya. Na kwa sababu nimejua kanuni. Kanuni mojawapo ni kumpa Mungu. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupai nguvu za kupata nini?
Utajiri.
Utajiri. Hebu soma mstari wa 19 tuone. Kanuni mojawapo ni kumpa Mungu. Wakati namjengea Mungu madhabahu, nikawa pesa nilizokuwa nategemea nikajenge at least hata chumba moja viwili, nikae na mke wangu na watu, na familia yangu. Mungu akaniambia nenda kanijengee madhabahu. Nilipoweka hizo pesa, pesa zikaisha. Nina magari mawili zinafanana, B B zote, moja C moja B. Sema amen. Mungu akaniambia chukua C uende ukauze, na C ndio ilikuwa nzuri. Nenda kauze unijengee madhabahu. Nilitii kama kichaa. Sema amen. Sikujua kesho yangu. Unapotoa sadaka usitamani kuelewa nini. Wewe elewa kwamba sadaka yako italeta mema kwa ajili yako.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Ehe.
Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako,
Lakini itakuwa kama utamkumbuka, ukimsahau Bwana Mungu wako katika eneo la kutii, katika eneo la kufuata kanuni ya utajiri ya kumpa Mungu, kama ukisahau nini kinatokea?
na kuiandama miungu mingine
Na kwenda kutoa sehemu nyingine, hospitalini, miungu, kwa waganga wa kienyeji, wapi kote, unakwenda kutoa shuleni kote, lakini anayetakiwa kupewa kwanza ni Mungu.
na kuitumikia na Oh.
Kabla haujajipa mwenyewe, unatangulia kumpa yule mwenye uwezo wa kukupa.
Yes, sir.
Kabla hujanunua chakula, unatanguliza kuambia Mungu, nataka ule chakula changu.
Oh yes.
Sema mimi nakubali, sikia.
Amen.
Unaona sasa wataki. Sema amen.
Amen.
Anasema kama mtu akisahau anafanya nini? Rudi kwenye kitu kae. Ehe.
Kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka.
Aha. Nawashuhudia leo. Inua mkono wako juu, sema nakataa kuangamia.
Nakataa kuangamia.
Inua mkono wako juu, sema nitafuata kanuni katika jina la Yesu.
Nitafuata kanuni katika jina la Yesu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo nakataa kuangamia. Nitafuata kanuni ya kumtolea Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Hata hivyo, pesa unapopewa na viumbe vya kiroho, uweze kujua na kukumbuka kwamba pesa haiwezi kutimiza kila kitu. Sema mimi nakubali, sikie. Kuna vitu ambavyo pesa inavitimiza na kuna vitu ambavyo pesa havivitimizi.
Oh, yes.
Pesa haiwezi kutimiza kila kitu.
Yes.
Unaweza kununua chakula, lakini pesa haiwezi kununua hamu ya chakula.
Oh, yes.
Hamu ya chakula analeta Mungu, yule ambaye umemkumbuka kupitia pesa zako.
Yes, sir. Oh, yes.
Watu hawataki kunielewa.
Ah.
Na watabiria watazamaji wa Eagles TV, Mungu atakupa hamu ya biashara.
Yes. Amen.
Mungu atakupa wateja kwenye biashara. Mungu atakupa afya.
Amen.
Na Mungu akupe pesa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo pesa ina uwezo wa kununua dawa, lakini pesa haina uwezo wa kununua afya. Ila Mungu ana uwezo wa kuleta afya kupitia pesa uliotoa madhabahuni.
Oh, yes. Amen.
Pokea afya na familia yako katika jina la Yesu.
Napokea.
Na kukomboa upate pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Na kukomboa mkumbuke Mungu na pesa zako. Wote walioroka juu wapokee, wapokee, wapokee.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Napokea, napokea. Napokea.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae. Pesa ina uwezo wa kununua kitanda kizuri, lakini pesa hauna uwezo wa kununua usingizi.
Oh. Yes, sir.
Hawataki, wanaroga, ngoja niongee nao.
Fire, yeah.
Sema mimi nakubasikie.
Amen.
Anayeleta usingizi mtamu ni Mungu aliyemtajirisha Ibrahimu.
Aha. Amen.
Atakupa usingizi mtamu katika jina la Yesu.
Amen.
Ehehe. Niendelee kidogo, si ndio? Sema amina.
Yes, sir.
Rudi kwenye kitu kae. Pesa ina uwezo, una uwezo wa kununua ujuzi, lakini pesa hauna uwezo wa kuleta hekima.
Ah.
Hello?
Hello.
Sema amina kubasikie.
Amen.
Japo hekima ya mtu asiyekuwa na pesa ni upumbavu, lakini upumbavu wa mtu mwenye pesa ni hekima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye pesa akijampa hapa tunaona ni bahati mbaya, lakini maskini akijampa tunampiga hadi na kofi. Sema amina. Tunamwambia hana ada, kujampa ni kule kule. Hawataki. Mimi nimeacha na wewe.
Utakuwa na pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Pesa una uwezo wa kununua mvuto. Mvuto. Lakini pesa hauna uwezo wa kununua uzuri. Haleluya.
Amen.
Ndio maana leo kuna watu wanaweka kucha, makope, wanavaa sema amina.
Chuchumio. Yes.
Na kuna watu, kuna wanawake wengi leo, ninyi wanaume mnielewe, hata huko kokote mliko. Wanawake wengi, sijajua kwa nini wanawake wengi wanapendaga Vodacom. Sema amina kubwa sikie.
Ah.
Hawataki. Sema amina.
Hey.
Kuna wanawake wengi wanapenda nini?
Vodacom.
Vodacom.
Yeah. Exactly.
Wanapenda barakoa. Sema amina.
Kabisa.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Sasa pesa una uwezo wa kununua nini?
Vodacom.
Kwa hiyo pesa una uwezo wa kununua fahari, lakini pesa hauna uwezo wa kununua upendo.
Amen.
Upendo unaletwa na Mungu. Haleluya. Ndio maana leo kuna wanawake walioingia kwenye ndoa kwa sababu mwanaume ana pesa, lakini kusema kweli usiku hawalali. Kuna watu wana vyakula vyote, mafriji yako kama matano sita ndani ya nyumba. Kuna friji maalum kwa ajili ya kuku, kuna friji maalum kwa ajili ya mbuzi, kuna friji maalum kwa ajili ya makorokoro ya sokoni, kuna friji maalum sijui imetunza nini, kuna friji maalum kwa ajili ya ninyi hamjui, ngoja niwaambie. Sema mimi nakuba sikie.
Oh yes.
Uongo kweli?
Kweli.
Lakini vyakula haviliki ndani, maana hakuna upendo. Pesa imenunua kila kitu ndani ya nyumba, ila pesa imeshindwa kununua upendo. Nataka kupitia Mungu wa Ibrahimu, Baba atakupa pesa na atakupa kupendwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Yes sir.
Sema mimi nakubasikie. Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Pesa una uwezo wa kununua burudani, lakini pesa haina uwezo wa kununua furaha. Sawa eh? Nimewachosha nimalize, sio? Narudia, pesa una uwezo wa kununua nini? Burudani, lakini pesa haiwezi ikanunua furaha. Pesa ina uwezo wa kumfanya mtu kujulikana sana, lakini pesa hauna uwezo wa kununua marafiki. Ndio maana mwenye pesa yeyote aliyezungukwa na watu amezungukwa na maadui wa kesho, sio marafiki. Uongo? Nimekuja kukomboa pesa mikononi mwako.
Amen.
Sema mimi nakubasikie.
Amen.
Hivi niendelee kidogo au niishie hapo?
Yes sir.
Niendelee kidogo au niishie hapo?
Endelea.
Sema mimi nakubasikie.
Amen.
Pesa una uwezo wa kununua wafanyakazi ikawaajiri, hata baadhi yenu hapa mmeajiriwa, lakini pesa hauna uwezo wa kununua uaminifu. Ndio maana unaweza ukawa na wafanyakazi 10 lakini wote sio waaminifu, ila pesa imewaweka hapo. Kumbuka, pesa ni njia ya kufikia malengo katika maisha.
Oh yes.
Pesa sio njia ya kwenda mbinguni.
Yes sir.
Ijapokuwa kama ukikosa pesa, wewe tuma ile kwaherini, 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 madaktari na manesi, kwaherini, tutaonana tena, kwaherini. Sema amina. Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Oh yeah. Amen.
Sema amina, kubali sikie.
Amen.
Maskini wa mwisho aliyetamani kuingia mbinguni ilibidi aingie kwa lifti. Piga kelele, sema kwa lifti.
Kwa lifti.
Na lifti muda wake uliisha. Alikuwa anaitwa Lazaro.
Lazaro.
Na hata jina la mtu mwenye pesa na jina la mtu isiyokuwa na pesa zinatamkwa tofauti. Ukiona mtu anaitwa Boniface ana hela. Ukiona mtu anaitwa Boni ana hela. Hivi naongea na mtu mmoja.
Yes.
Wewe ukiona mtu anakuja tu, hata mimi mnanikosea kuanzia leo nisimwone mtu ananiita Joshua, mkome.
Josh.
Sema mimi nakumesikia.
Ah.
Natakiwa niitwe Josh. Sema mimi nakumesikia. Hivi naongea na watu hapa.
Oh yes.
Ukiona mtu anaitwa Rich, nani Richard? Richard ana hela. Ili ukimwona mtu yote rich mwenye basi hawataki, nimeachana wewe.
Rich. Mwenye hela.
Sema mimi. Pokea neema ya pesa katika jina la Yesu.
Napokea.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa anaelewa.
Oh yes.
Sema mimi nakumesikia.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Kwa hiyo Biblia inamtambulisha Lazaro.
Oh.
Inasema yule maskini Lazaro akafa.
Yeah. Yes.
Yule maskini na hatimaye tajiri.
Yule. Oh yes.
Hatimaye
Tajiri.
watu wataka kunielewa.
Ah.
Utapokea utambulisho kuanzia leo katika jina la Yesu.
Napokea.
Ili upate pesa lazima ufanyie ukombozi, kwa sababu pesa na utajiri ni za Mungu, lakini zimeachiliwa katika mikono ya shetani.
Oh.
Na ndio maana pesa zote hazipo katika ulimwengu wa nuru, bali zipo katika ulimwengu wa giza.
Oh, yes. Yes, sir. Oh, yes.
Watu wa nuruni wanaotaka pesa lazima wapate nguvu ya kuishinda giza.
Yes. Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Lakini watu wa gizani wanaotaka pesa hawana haja ya kuishinda nuru, bali wao wanakwenda kwenye giza, wanafuata kanuni, wanapokea pesa.
Oh, yes. Yes. Amen. Amen.
Narudia, najua hamjanielewa kwa sababu ninyi mnasomaga Biblia vice versa.
Oh, yes.
Inua mkono wako juu, sema flash radi.
Rashala.
Rudi kwenye kitu kae, sema mimi nakusikia.
Amen.
Na ndio maana watu wengi ambao hawamjui Mungu wanafanikiwa kwa urahisi zaidi ya wanaomjua Mungu. Ni kwa sababu wao wanafuata kanuni ya kiroho kwa upande wao wa giza, lakini watu wa kanisani hawajui kanuni yao kwa upande wa nuru. Ndio maana daima hawawezi wakakaa wakafanikiwa. Nisomee Isaya 45. Inua mkono wako juu, sema Mungu naomba unipe pesa.
Mungu naomba unipe pesa.
Sema amina.
Amen.
Rudi, soma haraka.
Haya ndiyo amwambiayo Koreshi wake.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Haya, weka jina lako. 1 2 3 twende. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Josh mpakwa mafuta wake.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi wake.
Sema amen. Rudi kwenye kiti. Kuna kitu leo Mungu anakuambia, na Mungu anaenda kuachilia pesa kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Walioshangilia niweze kukaribia kumaliza.
Oh, yes.
Anasemaje?
Ambaye nimemshika mkono wake kwa wa kuume
Namba 1, lazima ushikwe mkono
ili kuitiisha mataifa mbele yake.
ili kuweza kutiisha, yani kuweza kuwapiga, yani kuweza kuwateka zile roho zenye nguvu mbele yako.
Yes.
Lazima Baba azitiishe kwanza ndio uweze kuwa na mamlaka ya kumiliki pesa.
Amen.
Nimekuja kutiisha roho za mapepo zinazozuia pesa zako.
Yes. Amen.
Hey!
Hey!
Soma haraka eh?
Ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme
Nami nitalegeza viuno vya wafalme
ili kufungua malango mbele yake,
ili kufungua malango.
hata malango hayatafungwa.
Lazima Mungu, ili upate pesa, lazima Mungu awapige maadui zako. Lazima Mungu ashinde nguvu za giza.
Amen.
Lazima Mungu aweze kuwashinda wachawi.
Yeah.
Lazima Mungu akufungulie malango, na malango yako yatafungwa.
Amen. Amen.
Natamka lango la milioni 1.
Amen.
Natamka lango la milioni 10.
Amen.
Natamka lango la bilioni 1.
Amen.
Natamka lango la mapesa.
Amen.
Walioruka juu pokea pesa.
Napokea.
Pokea pesa, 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 pesa.
Napokea, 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 napokea. Napokea.
Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Nitakwenda mbele yako.
Mungu lazima atangulie mbele yako. Na Baba ameniambia anatangulia mbele yetu kutupeleka kwenye pesa. Sijajua kama kuna watu wanashangilia niweze kufanya deliverance kidogo.
Na kupasawazisha mahali palipoparuza.
Mahali ambako palikuwa pamezuiliwa, Baba anakwenda kuisawazisha.
Nitavunja vipande vipande. Ah.
Pale walikosema utafanya biashara, Baba ameenda kuondoa utafanya biashara.
Hey!
Waliposema utakaa ushike pesa, Baba anaenda kuondoa kwa ajili yako.
Yes. Amen.
Wote walioruka juu, zile zilizokuzuia ziondolewe.
Yes, sir.
Tazamaji wako, kilichozuia pesa zako, kilichozuia biashara yako, kilichozuia utajiri wako, hiyo roho naiondoa.
Yes. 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 Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba.
Nitavunja, manake kuna milango inayofunga watu kutokushika pesa.
Oh.
Hivi mnanielewa au najiongelesha mwenyewe?
Oh, yes.
Nani ameanza kuroga pesa zako?
Fire, yeah.
Inua mkono wako juu, sema Baba fungua milango yote.
Baba, fungua milango yote.
Rudi kwa kitu kae.
Amen.
Sema mimi nakumesikia.
Amen.
Endelea.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba.
na kukatakata mapingo ya chuma.
Manake kila mtu, hasa sisi wa kanisani, kuna milango ya shaba ambayo imefungwa, ndani yake kuna pesa zako. Hawataki kunielewa. Unaelewa vizuri eh?
Amen.
Kuna shaba za chuma, minyororo uliowekwa. Kwa hiyo sidhani pesa inapatikana kirahisi.
Amen.
Endelea kusoma mstari unaofuata, niwaambie hao watu hawanielewi.
Nami nitakupa hazina za gizani.
Nisikilize.
Ili uweze kupata hazina, kwanza hazina zenyewe sio hazina za nuruni. Ndio maana nimekuambia pesa sio za nuruni, hazijatunzwa nuruni, pesa zimetunzwa gizani. Ili uweze kuingia kwenye giza, lazima wafalme wapigwe, lazima wafalme wote watekwe, lazima roho zote ziondolewe, lazima saba ivunjwe, lazima malango yafunguliwe. Watu wanashangilia kama wanaroga.
Amen.
Nimekuja kufungua malango ya pesa.
Yes, sir.
Utamiliki pesa, utakombolewa, utaendesha gari, nenda kamiliki biashara, nenda kawe na ndoa, nenda watoto wasome, nenda katajirike.
Amen. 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 Yes. Yes.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Sema fire.
Five.
Kaa kwenye kiti kidogo.
Ah.
Am I talking to somebody?
Amen.
Sasa baada ya milango kufunguliwa, mapingo ya shaba kuvunjwa, wafalme kutekwa, njia kufagiliwa, sasa unaingizwa kwenye giza ili uweze kupata kila ambacho kinakustahili kwenye nuru. Haleluya. Kwa hiyo kama unadhani ya kwamba kufunga kwako kutakuletea pesa, simaanishi usifunge. Funga sana tena zaidi ya wakati mwingine wote, lakini lazima ujue kanuni ya namna hizi pesa kuja. Tuendelee.
Nami nitakupa hazina za gizani
Nami nitakupa hazina za gizani.
na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Zimefichwa wapi? Hebu tuongee kidogo na kumaliza.
Mali
Hazina ziko wapi?
gizani.
No, hazina ziko wapi?
Gizani.
Gizani. Mali ziko wapi?
Sirini.
Sirini.
Yeah.
Utaziona saa ngapi? Utazifikia saa ngapi? Namna ya kuzifikia, mizimu ya kwenu imezilalia. Imesema huyu mtu nyota yake ni ya pesa, hata kama miliki pesa, lazima nije nimtoe aliyekulalia. Roho Mtakatifu akulalie katika jina la Yesu. Sijajua kama kuna mtu mmoja anaongea na mimi. Sema mimi nakumesikia.
Amen.
Kwa hiyo kumbe utajiri umefichwa, hauko wazi. Kama ingekuwa ni wazi, wewe ungekuwa na pesa. Haleluya. Wangapi mko hapa na mnaonitazama ambao mmeenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta pesa? Mwingine ukwenda kutafuta pesa, lakini ulienda kuangaliziwa nyota yako. Kwani nyota ni nini? Si ni pesa? Sema amina. Haleluya.
Amen.
Niangalizie nyota. Nisafishie nyota. Anakuchanja, anakula kuku, na namshukuru Mungu, waganga Mungu azidi kuwapa maisha.
Amen.
Waganga hawaagizagi matembele. Sema amina.
Oh yes.
Waganga wanaagiza kuku. Sema amen.
Amen.
Lakini ninyi mnakuja kanisani, hakuna hata mtu anayemletea nabii kuku. Haki ya Mungu, Mungu awasaidie. Sema amina.
Amen.
Nami nitakupa, rudi kwenye kitu kae, hazina zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kwamba mimi ni Bwana. Mungu atufanikishi ili sisi tujitutumue, bali anatufanikisha ili sisi tumtukuze, watu wamjue ya kwamba ana uwezo wa kuingia kwenye giza na akatupa hazina ambazo zimefichwa katika giza.
Oh yes.
Hivi naongea na watu hapa. Kwa hiyo watu wengi hapa, unajua Mungu anapokufanikisha, ndio maana anasema utakapofanikiwa usije ukanisahau.
Amen. Yes, sir. Mm.
Ndio maana kila siku nakwambia, baadhi yenu mnasikia nenda kwa nabii Mwaji, mnatazama kwenye TV, mnaangalia kwenye TV, mnasikia kwenye radio, kwenye media, naenda kwa nabii Mwaji, maana kila mtu akifika anapona. Ni kweli, hata wewe uliyekuja mgonjwa leo unapona. Hiyo hakuna discussion. Sema amina.
Amen. Amen.
Lakini mtu mwingine Yesu anajua huyu akipona haji kanisani. Kwa hili uweze, maana mwanadamu maisha yake ni zaidi ya kompyuta.
Amen.
Ukizoeza mwanadamu kila ambacho unakifanya kila siku kinageuka kuwa maisha.
Oh yes.
Hivi naongea na mtu hapa?
Amen.
Narudia, kila ambacho mwanadamu amekizoea kukifanya kila siku, kila siku. Kama mwanadamu amezoea kulala saa 6 za usiku, hata umpige na fimbo alale saa 4 aweza kalala.
Amen.
Uongo.
Yes.
Na akivuka saa 6 atakuwa mgonjwa. Kwa hiyo Mungu anatupa, lakini anatupa hazina zilizofichwa. Pesa zimefichwa sehemu za siri, zimekumbatiwa kule kwenye giza. Kuna nani? Kuna shetani. Kwa hiyo shetani amepewa mamlaka kukalia pesa na anawapa wale walioko upande wake.
Ili sisi tuweze kupata, lazima tuwe na kanuni. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupai nguvu za kupata nini?
Utajiri.
Pokea nguvu ya utajiri katika jina la Yesu.
Napokea.
Hivi naongea na watu hapa ndani ya nyumba.
Yes sir.
Naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Kwa hiyo Mungu asipokupa nguvu za utajiri, shetani lazima akupe nguvu za umaskini.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Yes sir.
Rudi kwenye kitu kae. Rudi kwenye kitu kae. Shetani, nimesema kule mwanzoni, Mungu ana mfumo mzuri kabisa na shetani naye ana mfumo mzuri kabisa. Mungu ana mfumo mtamu mzuri wa kuwatajirisha na kuwafanikisha wanaye, ila kwa kufuata kanuni, mkitii mtakula mema ya nchi. Shetani ana kanuni nzuri kabisa ya kusababisha watu wasile mema, ya kuleta mabaya, kuwafilisi watu. Na namba moja, anatoa roho ile ya utiifu na unyenyekevu ndani ya watu. Mwanamke mmoja, mme wake alikuwa ni tajiri, na inasadikika mme wake alimwachia pesa. Mara ya mwisho nilisoma ilikuwa ni karibia sijui bilioni ngapi. Lakini huyu mwanamke kwa miaka 12, hebu piga kelele, sema 12.
12.
Haleluya.
Amen.
Toka mme wake alipokufa, baadaye akaanza kutoka damu miaka 12. Sawa eh?
Amen.
Hivi naongea na watu hawa au kuna watu?
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Angalia, angalia miaka 10 na ngapi?
12.
Akaanza kutokwa damu. Akatembea. Biblia inasema kwamba kwa mikono ya matibabu na kwa mikono ya matabibu. Matabibu na matibabu ni vitu viwili tofauti. Matabibu ni waganga wa kienyeji. Matibabu ni waganga hospitalini. Sema amen.
Amen.
Akatembea kote na akauza kila kitu.
Kitu.
Akauza kila kitu. Everything, everything, everything. Lakini kusimfai kitu, damu zikazidi kutoka. Mpaka anaposikia habari za Yesu kutoka kwa wale wanafunzi 72 waliotumwa kwenda kumwongelea Yesu kwamba atapita. Alikuwa amemaliza kila kitu, hana hata pa kulala, akitafuta uhai. Siku moja shetani akaenda kwa Yesu akamwambia, unajua Ayubu anakupenda bure. Hakupendi bure. Ayubu anakupenda kwa kuwa wewe umemshikilia. Nataka Mungu akushikilie.
Amen.
Aliyesema mimi na Mungu awashikilie watoto wako. Na walioruka juu wapokee pesa katika jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Sema fire.
Fire.
Alafu katika conversation, katika mazungumzo, shetani anamwambia Mungu ya kwamba unajua mtu atatoa vitu vyote alivyonavyo. Ayubu 1, vitu vyote vyote alivyonavyo kwa ajili ya uhai wake. Sawa eh? Sawa eh?
Amen.
Hiyo ni kanuni nyingine. Hospitali ni madhabahu kama hii.
Yes.
Na ndio maana huwezi ukaenda hospitalini usitoe hela. Kwa hiyo kama una akili na uwezo wako, unaweza ukawa na pesa, lakini pesa haiwezi kanunua afya.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ila Mungu atakupa pesa na Mungu atakupa na afya.
Oh yes.
Waliyesema mimi napokea afya kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae napokaribia sasa kumaliza. Anasema nami nitakupa nawe upate kujua ya kwamba mimi ni Bwana ambaye nimekuita kwa jina lako. Inua mkono wako. Hebu nisomee haraka haraka mstari wa 3.
B. Upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, nikuitaye kwa jina lako.
Upate kujua kwamba mimi ni Bwana Mungu wako. Anakuita kwa nini?
Kwa jina langu.
Kwenye eneo la pesa haitwi kaka yako.
Amen.
Ndio maana Yusufu aliitwa mwenyewe akapewa, kaka zake wakubwa wakaachwa.
Oh yes. Yes.
Daudi aliitwa mwenyewe akapewa, lakini wakina Eliabu wakaachwa.
Yes. Ah.
Watu hawananiroga.
Fire.
Yesu aliitwa akapewa, lakini ndugu zake wakaachwa.
Yes. Amen.
Nimesikia jina lako likiitwa, jina lako linapewa hazina, jina lako linapewa pesa.
Yes. Yes. Yes.
Pokea pesa, pokea pesa, na kuita kwa jina lako.
Napokea. Amen. Ah. Ah.
Rudi kwenye kitu kae, nikuitae kwa jina lako ili na Mungu wa Israeli utajua kwamba yeye ni Mungu anayekuita kwa jina lako.
Yeah. Amen.
Kuanzia leo Watatafuta jina lako katikati ya watu wasiofanikiwa.
Oh yes.
Wanaroga watu Bwana.
Fire.
Hawataiona tena katika jina la Yesu.
Amen.
Watoto wa madhabahu watakuwa matajiri.
Amen.
Kama pesa ni roho, ikitajwa inakimbia.
Yes. Yes.
Na mimi nahitaji hii vitu hiji.
Amen. Amen. Amen.
Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Oh yes.
Am I talking to somebody?
Amen.
Kama biashara yako isipofanywa ukombozi haiwezi kaleta pesa.
Amen.
Kazi yako, kampuni yako, uchumi wako, maisha yako, piga kelele, sema money deliverance.
Yes, sir. Money deliverance.
Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae. Okay. Hayo maandiko mengine nitaendelea kusoma kesho kwa ajili ya muda. Pesa ni chanzo cha mema na pesa ni chanzo cha mabaya. Uhalisia wa tabia ya mtu inajulikana kwenye pesa. Jamaa yangu moja anaitwa Daniel aliniambia maneno haya. Aliniambia siku zote nilifikiri kwamba rafiki yangu Thomas ni rafiki mzuri sana na ni mtu mnyofu sana kwangu, maana hatukuwahi kukosana kwa miaka yote ambayo tulikuwepo kwenye mahusiano ya kirafiki. Thomas alikuwa mtu mwema kwangu na mimi nilikuwa mtu mwema kwake. Mpaka kuna siku Daniel alimuuzia Thomas gari. Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Hivi naongea na watu wanaonielewa?
Yes sir.
Daniel alimuuzia Thomas gari.
Aha.
Na alipomuuzia Thomas gari, alimweleza Thomas kabisa kwamba ndugu yangu, hii gari sio nzima sana. Thomas akamwambia, kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, nipunguzie bei na mimi nitaenda kuitengeneza. Sema amen.
Amen.
Wakakubaliana kama marafiki, kama mapacha.
Yes.
Na Thomas akachukua gari.
Yes.
Thomas alipoenda na ile gari akakaa nayo ndani ya mwezi moja. Mwezi wa pili gari ikanoko, gari ikaharibika. Ndiposa Thomas alipoinuka kinyume cha rafiki yake, maana machafuko yote yanaanzia kwenye pesa.
Yes.
Mungu akuepushie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hivi naweza nikaongea na mtu mmoja anayenielewa?
Amen.
Piga kelele, sema nitamiliki pesa.
Nitamiliki pesa.
Sasa Thomas akaanza kufikiria ya kwamba rafiki yake amemuibia, na rafiki yake alikuwa amemwambia gari ni bovu. Thomas akaanza kudemand zile pesa kuweza kurudishwa.
Amen.
Maana haiwezekani mimi utaniuzia gari rafiki yangu na gari nikae nayo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili gari uharibike.
Yes, sir.
Iharibike. Never. Kwa hiyo uadui wa Daniel pamoja na Thomas ilianzia hapo, na taswira ikabadilika. Thomas akawa na hasira, akaenda polisi, akamchukua rafiki yake, akamuingiza ndani. Nini? Pesa. Tabia ya mtu yeyote inaonekana wakati wa pesa.
Oh, yes.
Nataka Mungu akupe pesa tujue tabia yako katika jina la Yesu.
Amen.
Sema mimi nakuba nisikie.
Amen.
Sema mimi nakuba nisikie.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja ananielewa.
Yes sir.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes sir.
Pesa inaleta tabia. Pesa inaleta tabia. Na pesa peke yake inaleta tabia halisi ya muhusika. Jamaa moja anaitwa Kevin aliwahi kusema ya kwamba Nasir ni mdogo wangu wa kipekee sana na siku zote tulielewana. Huyu aliwahi kusema hivyo, lakini sikuwahi kufikiria kwamba siku moja uhusiano wangu na Nasir utaharibika kwa sababu ya pesa. Baadaye mambo yalikuwa hivyo. Wazazi wetu walipokufa walituachia urithi mkubwa sana na walisisitiza kwamba pesa zigawanywe sawa katikati. Hata hivyo, mdogo wangu alienda kinyume na mapenzi ya wazazi wetu na kudai apewe mali nyingi zaidi ya mimi, kwa sababu nilitaka kuheshimu maamuzi ya wazazi wetu ambao kwa wakati huo hawakuwepo, na sikupenda kuwaudhi wazazi wangu. Kwa hiyo ilibidi nimtii, lakini alinikasirikia na kunitishia hadi kuniua. Mpaka leo bado Nasir ananichukia, ijapokuwa nilimwachia mali zote. Kwa hiyo pesa inapokuja inawatenganisha watu wa damu, inamtenganisha mtu mume na mke. Na ni ombi langu napokukomboa, pesa inapokuja, pesa isikutenganishe na Mungu, wala pesa isikutenganishe na familia yako.
Amen. Amen.
Pesa inapokuja kwako inatakiwa iwe chanzo cha umoja.
Yes sir.
Chanzo cha umoja Katikati yako na ndugu zako.
Oh, yes.
Wengine wote watakosa, lakini wewe utawasaidia.
Amen.
Ninachokuombea kwamba wengine wote wakose pesa kwenye familia yako, lakini wewe ukawe na pesa ukawasaidie.
Yes. Amen. Yes, sir.
Pokea pesa katika jina la Yesu.
Napokea.
Watu wengi kaa kidogo, wakipata pesa wanafarakana na Mungu. Ndio maana Mungu akasema, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Na Bwana wangu amebarikiwa na Mungu. Hawataki kunielewa.
Oh.
Naye amemweka juu, amempa pesa na dhahabu na mali na ng'ombe na kadhalika.
Oh, yes.
Hivi naongea mwenyewe, naongea na mtu?
Amen.
Naongea na wale, naongea na naongea.
Amen.
Sema mimi nakuba sikie.
Amen.
Nawe bila shaka ukimsahau Bwana Mungu wako utaangamia. Na akainua mkono akasema, sitaki kuwakasirisha wazazi wangu waliolala, nimwachie mpaka leo hawaongei. Kisha ni nini? Pesa. Pesa. Mke yule alikuwa anakuita majina yote, leo bado anakuita. Yako wapi? Wewe ulikuwa unaitwa hukuwahi kuitwa Baba Juma. Ulikuwa unaitwa Hani. Swiri, utakuja saa ngapi? Sema amina. Pesa zilipoisha unasikia Baba Juma, siku hizi umepata mwanamke wapi huko? Sema amina.
Baba J, Baba J.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Pesa. Pesa inamtenganisha mtu na Mungu. Na ndio maana Mungu anaweka msisitizo, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kutajirika.
kupata utajiri,
Wangapi wanasema Baba, sitatenganishwa na Mungu kupitia pesa?
Amen.
Nimalize, sio? Sema mimi nakuba sikie.
Amen.
Kwa hiyo jitahidi sana Mungu anapoenda kukupa pesa, pesa iwe ni sehemu ya kuleta amani na mtengano mzuri katika familia yako, katika jamii, ndani ya nyumba ya Mungu na kwa wapendwa wote. Haleluya. Wengine hapa nimekuambia mtu apate pesa ndio ujue tabia. Mungu anapokupa hela, acha hela iongee, usiongee kwa ajili ya hela. Hela ina tabia ya kuongea. Watu wenye akili wanairuhusu hela inaongea. Hela inaongeaje? Hela inaongea kwa maendeleo. Badala ya kuja kuwaringia watu wa kuona umevaa mchuchumio, nenda kanunue bodaboda, wape watu waendeshe wa kuingizia hela.
Amen.
Hivi hii ni akili ya the Sniper One, muielewi ninyi.
Oh yes.
Najua mnataka tu niwabirie kwenda mbinguni. Kwanza mbinguni kwa sasa hivi imeahirishwa. Sema amina.
Amen.
Mpaka mtajirike katika jina la Yesu. Hivi naongea na watu hapa.
Amen.
Pesa ina ubaguzi. Na pesa inaweza kusababisha watu wahukumiwe kwa mabaya au kwa mema. Tajiri atamhukumu maskini akisema maskini ni mzembe, bila yeye kujua kwamba maskini amekamatwa na madhabahu za kwao, kwa sababu hazina za maskini zimekamatwa katika ulimwengu wa kiroho kule kwenye chumba chenye giza. Maskini anamhukumu tajiri kwamba tajiri anatumia nguvu za giza. Kwa naongea msichokijua, si ndio?
Yes.
Tajiri yeyote anamjua maskini ni mzembe.
Oh yes.
Uongo kweli?
Amen.
Uongo kweli?
Amen.
Ukienda kwa tajiri yeyote, tajiri akwambia maskini tena achana huyo. Maana najua maskini yeyote ni mzembe. Maskini naye hamwachi tajiri akalala. Anajua matajiri wote ni wachawi. Kwa hiyo pesa inasababisha watu wanafanya nini? Wanahukumiana. Baba aondoe hiyo roho katika jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana watu wa kanisani, kaa kidogo, mtu akifanikiwa kidogo tu Freemason. Akifanikiwa kidogo tu Freemason. Mnamwabudu Yesu asiyefanikisha? Mnaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kuponya kansa? Yesu ana uwezo wa kufufua wafu. Wangapi wanaamini hicho?
Amen.
Wangapi wanaamini ya kwamba ugonjwa wote mtu anaingia nayo humu ndani anatoka akiwa mzima kwa mkono wa nabii?
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lakini ninyi hawa hawa hamuamini ya kwamba kupitia mkono wa nabii Mungu yule mwenye uwezo wa kutoa magonjwa yote ana uwezo wa kuwapa pesa.
Oh, yes.
Hamuamini. Maana ugonjwa ni hazina ya giza, pesa nayo imewekwa gizani.
Oh.
Ninapoingia kukupa afya, nafungua malango ya afya yako iliyofungiwa gizani.
Oh yes.
Hawataki hawa.
Oh.
Hivi naongea na mtu hapa anaelewa?
Yes, sniper.
Sema mimi nakupa sikia.
Amen.
Wangapi wanaamini Baba ananifungua nipate pesa?
Amen.
Haleluya watoto baba.
Amen.
Sema amina kubwa sikie.
Amen.
Kwa hiyo pesa, rudi kwenye kitu kali. Biblia haijawahi kulaumu pesa, wala Biblia haijawahi kuwatuhumu wale wenye pesa. Bali Biblia mara zote imeibariki pesa, na pesa ndio lugha au ndio andiko peke yake imeandikwa mara nyingi kwenye Biblia zaidi ya vitu vingine vyote.
Yes.
Fedha, pesa, mali, dhahabu. Sema amen.
Amen.
Imeandikwa zaidi ya mara 2700 na ngapi kwenye Biblia, imejirudia. Kwa sababu hakuna mtu anayeishi bila pesa. Mungu akufungulia malango ya pesa katika jina la Yesu.
Oh yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa ananielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wale wenye pesa nyingi sana, jambo muhimu ni kwamba Mungu huwaga hawahukumu wenye pesa, ila wanadamu wanahukumu wenye pesa.
Amen.
Na Mungu hawahukumu wasiokuwa na pesa, ila Mungu anatoa fursa kwa wasiokuwa na pesa wapate.
Amen.
Na kanuni ya mtu asiyekuwa na pesa kupata pesa, utamkumbuka Bwana Mungu wako, ndiye maana ndiye akupae nguvu za aliyesema mimi napokea nguvu ya kutajirika.
Pata. Napokea.
Pokea nguvu ya kutajirika.
Napokea.
Watoto wa baba, nimekuja na nguvu ya pesa.
Amen.
Walioruka juu, pokea nguvu ya pesa.
Napokea.
Pokea nguvu ya pesa.
Napokea.
Sema mimi nakubasikie.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Biblia imesema hivi, usijitaabishe kutafuta utajiri, bali mtafute kwanza Mungu, maana yeye ndio anayeleta utajiri. Kwa lugha rahisi, Mungu ni utajiri. Sema amen.
Amen. Amen.
Nimemleta utajiri kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Mithali 23:4. Haraka haraka nakaribia kumaliza.
Usijitaabishe ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Bali
Je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu?
vile ambavyo si kitu, usijitaabishe ili kupata utajiri, na wala usitegemee akili zako, mtegemee Bwana, maana ndiye akupae nguvu za kupata nini?
Utajiri.
Utajiri. Utafanya vitu vyote unavyoviweza, hautapata hela.
Yes. Amen.
Labda uende ukamtoe mamako mzazi kafara kwa maelekezo ya madhabahu nyingine.
Amen.
Na nimesema hicho, kuna mtu amesema kama ni hivyo naenda kumtoa. Sema amina. Naenda kajaribu na wewe utakufa. Sema amen.
Amen.
Maana nimesema hivi, ulimwengu wa kiroho uko pande mbili.
Yes.
Sawa?
Amen.
Lakini upande wa ule wa giza ndio umeshikilia utajiri wa watu. Sijui wananiroga au niachane nao.
Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Rudia tena, anasemaje?
Usijitaabishe ili kupata utajiri.
Usijitabishe ili kupata utajiri.
Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Inua mikono yako juu, sema kuanzia leo nitamtegemea Bwana.
Kuanzia leo nitamtegemea Bwana.
Nataka Bwana unikomboe ili nipate utajiri.
Nataka Bwana nikomboe ili nipate utajiri.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo sitategemea akili zangu mwenyewe kwenye kupata utajiri. Nitamtegemea Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ndiye anipae utajiri, yeye ndiye anipae mali za sirini. Kuanzia leo
Omba, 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 omba.
kwa jina la Yesu Kristo tamtegemea Bwana kuanzia leo, tategemea Mungu wa baba yangu, ndiye anipae utajiri, si kwa akili zangu mwenyewe. E Mungu wa baba yangu, leo nisaidie kuanzia leo kwa jina la Yesu. Komboa mali zangu, komboa pesa zangu, komboa mesa zangu, komboa uchumi wangu, komboa Bwana, komboa utajiri wangu, komboa pesa zangu zilizoibiwa.
In the name of Jesus.
Amen.
Naomba unikomboe kutoka katika roho zinazonizuia nisishike pesa.
Naomba nikomboe kutoka katika roho zinazozuia nisishike pesa.
Omba sasa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, naomba nikomboe katika roho zinazozuia nisishike pesa kuanzia leo. E Mungu wa baba yangu, nijilie kwa ndoto, pigana na maadui zangu, pigana na hizo roho zinazozuia nisipate pesa siku ya leo. Ninakusihi e Mungu wa baba yangu, nisihi Bwana, nishike mkono, zuia kila roho inayozuia nisipate pesa, inayozuia nisishike pesa.
Bado hujaomba, bado hujaomba, bado hujaomba. In the name of Jesus. Baba ananiingiza katika hazina ya siri.
Baba ananiingiza katika hazina ya siri.
Malango ya siri yanafunguliwa.
Malango ya siri yanafunguliwa.
Malango ya saba yanafunguliwa.
Malango ya saba yanafunguliwa.
Malango ya saba yanafunguliwa.
Malango ya saba yanafunguliwa.
Pesa zinafunguliwa kwa ajili yako.
Pesa zinafunguliwa. Kwa ajili yangu.
Naingia kwenye utajiri.
Naingia kwenye utajiri.
Kila roho iliyolalia pesa zako, achia kwa moto.
Kila roho iliyolalia pesa zangu, achia kwa moto.
Catch fire.
Fire, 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 fire.
In the name of Jesus. Matatizo ya pesa. Pesa ni chanzo cha mabaya na pesa ni chanzo cha mema. Watu wengi waliotalakiana leo, chanzo cha kutalakiana kwao kwa sababu ya pesa. Watoto wengi wanaofeli mtihani, wengi wao wanafeli kwa sababu wazazi wao hawana miundombinu mizuri ya kuwafaulisha.
Oh yes.
Hawataka kunielewa.
Oh, yeah.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Yes sir.
Ha? Biashara nyingi zinashindwa kusonga mbele kwa sababu chanzo ni pesa.
Amen.
Uongo kweli?
Amen.
Uongo kweli?
Amen.
Uongo kweli?
Amen.
Hicho chanzo nimekuja kuiondoa kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Afya nyingi leo zina mgogoro na matatizo kwa sababu ya pesa. Baba aondoe hicho kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Luka 12:15, soma haraka.
Luka 12:15.
Ongisha, soma haraka.
Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Aha. Angalieni, jilindeni na choyo, uzima wa mtu Haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Sawa eh?
Amen.
Mtu anaweza akajikusanyia vitu vingi sana, lakini uzima wake haupo humo. Uzima wa mtu upo kwa Mungu. Kwa hiyo wangapi hapo wanataka waingie kwenye pesa? Unapokombolewa kuna roho iliyozuia pesa zako katika giza. Lazima zile roho zimelishwa kafara. Sema mimi nakubasikie. Unapokombolewa jilinde na choyo ili uweze kutoka kwenye njaa.
Oh yes.
Maana uzima wako haupo kwenye wingi.
Amen.
Uzima wako upo kwenye kutii. Nanyi mkitii mtakula mema ya Mungu anashuka penye sadaka.
Oh, yes. nchi. Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwanaume kafika, kaa kidogo. Kafika kakuta umati ni mkubwa, umati mkubwa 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 mkubwa, hakuna pa kupita. Alafu anaacha kuwaona wote hawa. Anaangalia juu anasema, wewe Zakayo, shuka haraka. Kwanza siendelei na leo siendelei na injili. Na inasadikika bado kulikuwa ni mapema kwenye saa 7. Sema amina. Ambako angepiga mguu angehubiria vijiji vingi sana.
Yes, sir.
Na leo siendi, imenipasa kushinda nyumbani mwako. Alipofika pale watu wakaanza, oh, unajua mtoza ushuru huyu mwenye dhambi. Yesu akamwambia, huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Amen.
Kama alivyowaponya wengine, leo nimekuja kwake.
Amen.
Mungu anashindaga kwa watu wanaojua maana ya pesa.
Oh yes.
Epuka sana marafiki wanaotumia njia za mkato ili kupata utajiri.
Amen.
Bali shikamana na marafiki wanaotumia njia na kanuni za Mungu ili kutajirika.
Amen.
Maskini mara zote ni chukizo, hata kwa marafiki zake, hata kwa majirani, hata kwa matajiri, hata kanisani.
Oh, yes.
Mtu aliye maskini athaminiki. Inua mkono wako juu, sema nakataa roho ya umaskini katika jina la Yesu.
Nakataa roho ya umaskini katika jina la Yesu.
Nisomee Mithali 14:20 napokaribia saa kumaliza kabisa. Soma haraka.
Amen.
Mithali 20, Mithali 14:20.
Mithali 14:20.
14:20.
Maskini huchukiwa hata na jirani yake. Bali tajiri ana rafiki wengi.
Inua mkono wako juu, sema kuanzia leo sitachukiwa.
Kuanzia leo sitachukiwa.
Kuanzia leo sitachukiwa na ndugu zangu.
Kuanzia leo sitachukiwa na ndugu zangu.
Nakataa roho ya umaskini.
Nakataa roho ya umaskini.
Nakataa roho ya umaskini.
Nakataa roho ya umaskini.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo sitachukiwa. Nakataa roho ya umaskini, roho na kukataa roho ya maskini, roho na kukataa, roho na kataa kila maskini wa familia, kila maskini wa ukoo uliojikita kwenye maisha yangu, nakataa kila maskini.
In the name of Jesus.
Amen.
Nisomee Wakorintho wa pili 6:17. Nataka tufanye haya maombi ya ukiri wa imani. Wangapi wako tayari kukiri kwa imani?
Amen.
Nataka tufanye haya maombi ya maono ya imani. Wangapi wako tayari kuona pesa zao? Nataka tufanye haya maombi ya imani. Wangapi wako tayari kuamini kwa ajili ya pesa? Sema mimi nakuba sikie.
Amen.
Kabla hatujaingia kwenye okay, soma nimalize kwanza. Wakorintho wa kwanza wa pili 6:17.
Wakorintho wa pili 6:17.
Nimerukaruka vingine vyote nitaendelea kesho.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, Asema Bwana.
Msiguse kitu kilicho kichafu.
Usiguse chochote ambacho kimekamata familia yako ili wasipate pesa. Inua mikono yako juu, sema natoka kwenye umaskini.
Natoka kwenye umaskini.
Natengwa na umaskini.
Natengwa na umaskini.
Tembea, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, natoka kwenye umaskini, natengwa na umaskini, ule umaskini wa mabibi na mababu, leo natengwa nao.
In the name of Jesus.
Amen.
Ninaongea kwa sauti nyuma yangu, nataka uombe kwa dakika mbili. Sema kila udongo ulioficha pesa zangu,
Kila udongo ulioficha pesa zangu,
kila udongo ulioficha pesa zangu kwa njia yoyote ya kichawi, leo nakifunua katika jina la Yesu.
kila udongo ulioficha pesa zangu kwa njia yoyote ya kichawi, leo nakifunua kwa jina la
Anza kufunua huo udongo katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo nafunua kila udongo ulioficha pesa zangu kwa njia ya kichawi. Leo nafunua kila udongo, kila udongo wa kijiji, kila udongo wa masoko, kila udongo wa mjini, kila udongo wa maofisini ulioficha,
Pray, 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 pray. In the name of Jesus, kila kinu cha kichawi kilichoficha pesa zangu kichawi, leo nakipasua katika jina la Yesu.
kila kinu cha kichawi kilichoficha pesa zangu kichawi, Leo nakipasua kwa jina
Ruka juu, daka nyundo hiyo.
Napasua, napasua kila kitu kilichoficha pesa zangu. Leo napasua, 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 napasua.
Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
Inua mikono yako juu, tupa hiyo chini. Inua juu, sema kila miamba iliyokalia pesa zangu leo nakipasua katika jina la Yesu.
Kila miamba iliyokalia pesa zangu leo nakipasua kwa jina
Ruka, daka nyundo hiyo, pasua miamba mbele yako.
Napasua pesa zangu, kila miamba iliyoficha kichawi pesa zangu leo napasua, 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 leo napasua.
Kuna watu ombi, kuna watu ombi. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Sema kila chupa za kichawi walikotunza pesa zangu kichawi, kila chupa ya kichawi leo nakivunja katika jina la Yesu.
Kila chupa za kichawi walikotunza pesa zangu kichawi, kila chupa ya kichawi leo nakivunja kwa jina la Yesu.
Endelea kuvunja na hiyo nyundo.
Navunja, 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 navunja kila chupa za kichawi. Leo navunja, leo navunja kila chupa za kichawi. Leo navunja, leo navunja, leo navunja hizo chupa za kichawi zilizotunza pesa zangu, walizowekea pesa zangu.
In the name of Jesus. Kila viungu vya kichawi walikoweka hazina zangu leo ninazipasua.
Kila viungo vya kichawi walikoweka hazina Kila viungo vya kichawi zilizotunza pesa zangu, walizofunga pesa zangu, wakafunga kwa ilizi. Leo nafunga, leo nafunga.
Name of Jesus. Inua mikono yako juu, tupa nyundo chini. Sema kila nguo ya kichawi zilizofunga pesa zangu leo nateketeza kwa moto.
Kila nguo ya kichawi zilizofunga pesa zangu leo Nateketeza kwa moto.
Fire, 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 fire,
Fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire.
In the name Soma hilo andiko.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, Asema Bwana.
Msiguse kitu kilicho kichafu,
Msiguse kitu kilicho kichafu, Nami nitawatajirisha.
nami nitawakaribisha.
Amen.
Msiende kwa waganga, wala msifanye ibada ya sanamu.
Oh. Amen.
Tokeni katikati yao.
Amen.
Kama kuna matambiko yalikuwa kwenye familia, toka katikati ya matambiko ya kwenu, naye Bwana atakukaribisha na kukupa pesa.
Oh yes. Amen. Amen.
Maana lazima atangulie mbele yako kukupeleka kwenye hazina za gizani.
Amen.
Lazima akupe ile mali ya sirini iliyofichwa.
Amen.
Anasema toka katikati yao, na kutoa katikati ya maskini wa kwenu, na kutoa katikati ya laana za kwenu, na kutoa katikati ya magonjwa ya kwenu.
Amen. Amen. Amen.
Sitarudi huko tena.
Sitarudi huko tena.
Piga kelele, sema sitarudi kwenye umaskini tena.
Sitarudi kwenye umaskini tena.
Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo sitarudi tena kwenye umaskini tena. Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka.
In the name of Jesus. Inua mikono yako juu, sema 2024 mimi nitakuwa ni mtu mwenye pesa.
2024.
Mimi nitakuwa mtu mwenye pesa.
Sitarudi kwenye roho ya kukosa pesa.
Sitarudi kwenye roho ya kukosa pesa.
Ungeshapiga makofi wame kama kichaa.
Kwa jina la Yesu Kristo natangaza 2024 sitakosa pesa. Mimi ni tajiri kwa jina la Yesu. Pesa, pesa itatajwa kwangu.
In the name of Jesus. Inua mikono yako juu, sema 2024.
2024.
Sitakuwa na jinamizi la kutokumiliki pesa.
Sitakuwa na jinamizi la
Kila majini na roho za mizimu kutoka kwa baba na mama iliyotangaza kwamba sitamiliki pesa, natoka katikati yenu, natoka kwenu, toka, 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 najitenga, najitenga.
Kila majini na roho za mizimu kutoka baba na mama Natoka, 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 najitenga na nyinyi, najitenga na mizimu ya ukoo na familia kwa jina la Yesu, najitenga na laana zote, najitenga.
The name of Jesus.
Najitenga.
Inua mikono yako juu, sema I won't go back. Sitarudi nyuma, sitarudi tena katika nyumba ya kupanga, Nitamkia kwenye nyumba yangu.
Sitarudi nyuma, sitarudi tena katika nyumba ya kupanga. Nitamkia kwenye nyumba Kwa jina la Yesu Kristo sitarudi tena kwenye nyumba ya kupanga.
Omba katika jina la Yesu.
Kesho 2024 nitaamkia kwenye nyumba yangu.
In the name of Jesus. Inua mikono yako juu, sema sitarudia tena roho ya kudandia daladala.
Sitarudia tena Roho ya kudandia daladala.
Nitanunua gari yangu.
Nitanunua gari yangu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo natangaza kinabii, sitarudia tena kudandia daladala. Nitanunua gari yangu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ninatangaza kinabii leo.
In the name of Jesus. Inua mikono yako juu, sema sitarudi tena kwenye dhambi.
Sitarudi tena kwenye dhambi.
Kila dhambi iliyoleta roho ya unajisi katika maisha yangu, leo najitenga.
Kila dhambi iliyoleta roho ya unajisi katika maisha Leo najitenga.
Anza kujitenga katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo najitenga na kila aina ya dhambi iliyoleta unajisi kwangu, iliyoleta umaskini kwangu, dhambi yoyote leo najitenga nayo.
In the name of Jesus. Inua mikono yako juu, sema napokea ukombozi wa pesa.
Napokea ukombozi wa pesa.
Pesa utakaa kwangu.
Pesa utakaa kwangu.
Bado hujaongea, bado hujaongea, sema napokea ukombozi wa pesa.
Napokea ukombozi wa pesa.
Pesa utakaa kwangu.
Pesa utakaa kwangu.
Kila roho iliyozuia nisiwe na pesa, sasa unaondoka.
Kila roho iliyozuia Nisiwe na pesa. Sasa unaondoka.
Ondoka, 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 ondoka.
Ondoka. Ondoka. Ondoka. Ondoka.
Watendakazi mwe tayari.
Yes.
Mwe tayari, mwe tayari, mwe tayari.
Ondoka, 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 Amen.
Mwe tayari. In the name of Jesus. Inua mtu mikono yako juu. Inua mikono yako, fumba macho. Kuna watu walikuwa wanastahili wawe matajiri.
Yes.
Naona watu watatu mpaka wanne.
Yes, sir.
Angalia nguvu inavyofungua sasa hivi.
Yes.
Angalia jinsi Mungu anavyotembea kuwagusa kwa namna ya kipekee.
Yes.
Nasema kuna watu watatu mpaka wanne.
Oh, yes.
Kuna watu watatu mpaka wanne.
Yes.
Ninapohesabu mpaka tatu, kuna nguvu zinatembea sio za kawaida.
Oh, yes. Aha.
Baba, waguse watu ulionionyesha.
Yes, sir.
Baba, waguse watu ulionionyesha.
Yes.
Saidia watu haraka, saidia watu haraka. Saidia watu haraka. Pesa, pesa, pesa. Pesa, pesa, pesa. Pesa, pesa, pesa. Mwache tu, mwache tu. Pesa, pesa, pesa. Leta watu. Leta watu. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Yes.
There is power in the blood of Jesus.
Yes, kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu.
Kila hazina ya siri, kila hazina ya siri iliyofichwa katika ulimwengu wa kiroho, utaingia, utaipata.
Oh, yes. Yes, sir. Oh, yes.
Kila nyota iliyozimwa, bado kuna mtu mmoja, bado kuna mtu mmoja.
Yes, sir. Amen. Oh, yes.
Baba, nakungoja mguse huyo mtu mmoja haraka sana.
Moto.
Gusa huyo mtu mmoja.
Yes.
Gusa kwa nguvu, touch. In the name of Jesus.
Moto.
Name of Jesus. Name of Jesus.
Yes.
Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova Mwokozi wangu, nikupe nini kwani uridhike? Haleluya! Inua mikono yako juu. Total deliverance in the name of Jesus. In the name of Jesus. Mama juu. In the name of Jesus.